Imefunguka yote.
Kayieu najoki tadake peim ena katiba meeta oltung'ani oitoki anyikaki maon. Nejia etiu enkipai, yiolo erikore. Amu tenimijie erikore nemeeta naa entoki nindim ataas te Kenya. Kutoka Narok County, hawa wananchi wametoka sehemu zote za kaunti ya Narok, na tumeitia mambo ya kulaunch ama kuanzisha kuweka sahihi kwa BBI documents, kwa sababu sisi kama watu wa Narok na kama wa Kenya, hii ni kitu ambayo tumeona itatusaidia kama wananchi wa Kenya. Na kama mlivyoona, Rais wa Kenya na Raila Odinga na viongozi wengine wote walianzisha mambo ya sahihi huko KICC. Na vile mlivyoona, hata vile hiyo marekebisho vile imefanyika, ni kwamba yale maneno ambayo yalikuwa na watu walikuwa wanasema kuna shida zilirekebishwa. Kwa hivyo hata sasa sioni kama atajaribu kupinga hii mambo ya BBI. Na ni kitu ambayo lazima tukubaliane kama Wakenya. Ningetaka kuwahimiza watu wa Narok wajitokeze waweke sahihi, ndio naye sasa tulete hii sheria ya kubadilisha katiba kwao, iende kwa county assemblies, ikuje bunge, alafu iende kwa wananchi ndio waamue kama katiba itarekebishwa. Na kwa sababu sasa hii italeta umoja, itahakikisha kwamba sio sasa ile maneno ya mtu mmoja kuingia serikali watu yake pia wanafaidika bila wengine. Sasa serikali inapanuliwa ndio watu wote wapate nafasi. Pia mambo ya vijana.
Mliona watasaidika walemavu, kina mama na watu wengine wote. Kwa hivyo sitaingia mambo ya kindani, lakini sisi kama wenyeji wa Narok tumeamua kusupport BBI na tunaanza sasa kuweka hiyo signatures. Ile tu ningeomba watu wa Narok wote, hii katiba sio ya kabila moja, ni ya watu wote, wajitokeze wa sign. Ile tu kingine ningesema ni kwamba sisi kama jamii ya Wamasai tunasimama na hii initiative kwa sababu kuna kipengele ambazo zinasema ardhi ya jamii haitachukuliwa tena kiholela vile imekuwa ikiendelea. Hata ya watu wetu wananchi, individual ownership of land. Kama mnavyojua, watu wengi wetu wamenyanyaswa, wamenyang'anywa mashamba. Tunasema hii BBI itatusaidia, sababu mmeona kama mambo ya Mau Forest tulirudishiwa, na tunataka mtu mwingine kesho asiingie uongozini achukue hiyo tena ardhi arudishie wale watu ambao wanasema watarudi. Mambo ya Masai Mara kama vile mnavyoona, kuna juzi watu wanataka kuchukua zaidi ya ekari 7,000 kwa Mara Triangle. Hiyo vitu ndio tunataka izuiliwe na BBI. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo sisi tunasema tunataka kusupport ndio tupate nafasi, hata kama ni mambo ya uongozi. Sisi kama jamii ndogo, hizi nafasi ambazo zitatokea kama ya prime minister, kama ya deputy prime minister, hata rais, tunataka sasa ile wanagawanya hizi mamlaka wahakikishe kwamba jamii ndogo wanapata mamlaka hizo, ndio Kenya ikuwe nini, kitu kimoja. Kwa hivyo hata sisi tukisema tunakataa bila sababu haitatusaidia, na tutasema ati sababu fulani hataki, sisi hatutaki, sababu katiba sio ya wakati huu, sio ya kutafutia mtu kiti 2022. Hii ni ya maisha ya watoto na watoto wa watoto wetu. Kwa hivyo ni kitu ambayo tungeomba Ruto, Deputy President na wenzake, sababu sasa imebadilishwa, hii bill imebadilishwa vile walikuwa wanataka. Sasa wache tena kusema mambo ya consensus. Consensus sasa si imefika, kama kile kitu ulikuwa unataka iwekwe, si imewekwa consensus na nini tena? Sio karatasi hiyo, document yenyewe sasa ni consensus. Kwa hivyo hatutaki mgawanyiko usio na maana. Na pia kitu kingine, mambo ya kupata constituencies, hatutazungumza hayo leo, lakini tunasema kama jamii ya Narok kupata constituency tatu itatusaidia sana, kwa sababu unajua kutoka hapo tutapata CDF nyingine mara tatu, tutapata nafasi zingine kwa watu wetu. Kwa hivyo hiyo itatusaidia, na pia services itaenda karibu kwa wananchi. Unaona tuna mashida ya barabara na vitu zingine, sasa itakuwa rahisi kumanage infrastructure na kila kitu. Mambo ya counties, mliona pesa vile inakuja, pesa inakuja kama county ya Narok ilikuwa inapata 10 billion, sasa itapata 20 billion. Kwa hivyo nani hataki pesa ikuja mashinani? Hiyo inasaidia kuleta pesa mashinani. Hata ward fund ya MCAs kama hawa, gavana amekuwa akifanyia pesa ya county vile anavyotaka, anawafinya, hawapai nafasi, hawapati chochote. Sasa wanapata pesa yao direct, na ndio tunasema pesa ya executive ya county na pesa ya assembly ikuwa tofauti, na ndio katiba inasema. Hata sisi watu wa CDF tulikuwa tunafikiria tunatolewa, lakini imesemekana kwamba sasa hata CDF iko ndani, na nimesoma mwenyewe. Uongozi ndio kitu tunataka, sababu sisi kama watu wa Narok tunalalamika sana, sababu Narok ndio pahali ambayo inashikilia uchumi ya Kenya, lakini ukiona hatuna minister, hatuna minister wakati huu. Tulikuwa na minister Ndimama, na wakati huo mambo yalikuwa mazuri kwetu, lakini sasa unaacha kaunti mzima kama hii sababu ya siasa bila viongozi kwa national government, ndio kitu hatutaki, na ndio tunataka hii katiba ikuje, ndio wale watu ambao wanachaguliwa na wananchi. Sio lazima iwe mimi, sababu mimi sitakaa huko milele, hata pengine mwingine ndiye ataingia sasa ile hii katiba inaingia. Tunataka pia wale watu ambao wanakuwa kwa cabinet ni wale watu wamechaguliwa na wananchi, sio ile mtu anachaguliwa na rais peke yake, kwa sababu kama haujachaguliwa na wananchi, loyalty yako iko kwa mtu mmoja, na ndio unaona hawafanyi kazi vile ninavyotaka. Lakini kama ni mtu ambaye anajua mashida hii wananchi, kama sisi ambao tunajua vile hawana mabarabara, lakini hatuna uwezo na hatuna pesa kufanya hiyo kazi yote, tunajua umuhimu ya kuwa na viongozi kwa cabinet ambayo wametoka kwao, sababu pia ni watu ambayo watawajibika kwa wananchi, sio kwa rais. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Let me just say one or two things in English.
We are here to launch the signing of the signatures for the BBI, Building Bridges Initiative. And we, the people of Narok, and more specifically the Maasai people, support the BBI. We support it because there are many issues that affect us and which will be resolved, like, for example, community land issues, even private land issues. Our people have been deprived of their land through dubious ways and means, through fraud and all that. So we want the Mau Forest to be protected. We want the Mara to be protected. We want the land of our own people to be protected from fraudsters. There is also the issue of leadership. There is the issue of funds going to counties, substantial amounts of funds, so that our people can benefit. We also want the separation of funding of the executive in the counties and of the assemblies. Because what has been happening, governors have been mistreating the elected representatives of the people. They've been denying them resources, and now that we are giving them a fund, a ward fund, then I think those leaders will be able to serve their people. And that is very, very, very crucial. Kwa hivyo, I think that's very important. We are here and we are going to do this thing as a community, and we are also inviting the people who are living amongst us to support this initiative.